Kwenye vituko na visanga hapa ndani tu ni kujibamba.
Majembe,
Vijana na wasichana, watoto, wazee na wamama.
majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe.
Bwana, hati huku tuko watu wengi bana Atakachende yako ndani, Mwana Sukti yuko ndani, yule monga wa utani
Majembe, majembe,
watu wote mtaani, sisi sote tuko ndani.
majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe, majembe.
Mtaani pote wajulikana, pati na matanga wapatikana.
Ile kitu walinifanyia hawa.
Eh.
Mimi nimebisha, nimekuja kutembelea rafiki yangu saa 7 kama kawaida, tukiwa na njaa tunaenda saa 7.
Eh, bwana.
Sasa ile nimebisha mlango, bibi akafungua.
Eh, bwana. Eh.
Kufungua tu.
Eh.
Unajua macho yonangi kitu moja.
Macho ina pasia.
Inaonanga side sides pia.
Oh, side side.
Nilisikia tu vitu mbili kama sahani. I'm very sure.
Ili.
Ilikuwa ni sahani.
Na kama Mwana Sukuti nyamaza.
Imeingia chini ya meza.
Sasa ngoja
Nyamaza.
Nyamaza.
Hapo ndio vita inaweza hata anza.
niwaambie majamaa, ngoja niwaambie majamaa.
Nyamaza mwana Sukuti. Haya.
Sasa unajua maneno ya kuwatoa nje si ati nawatoa bure. Unajua maneno ya budget bana, vitu ziko juu.
Nyamaza mwana Sukuti,
Budget nini?
Wewe si ungekula kwako.
nyamaza. Unajua unateseka kwa nini?
Najua nini?
Unateseka kwa sababu hutaki kutoa.
Nini bwana?
Utaki kutoa.
Mkono inatoa ndio mkono inapokea bwana.
Nyinyi mulitoa nikakataa kupokea, mulitoa. Sasa unaona yule mama nani yule akwanga ameungua mgongo yule jirani yako?
Mm. Mm.
Ah, yule achana na yeye, yule sina maneno na yeye.
Na si ulikuwa unataka kumuoa.
Sasa nimchukue nimpeleke wapi? Wewe uliona huko kwetu kuna mtu ameungua kwa boma, wewe uliona hiyo?
Na si ulikuwa umemtamani ule kichwa simsimu.
Sasa ule kichwa simsimi ni nani? Wewe nakwanga nimetamani bwana.
Ndio maana nakwanga nimekupenda papa.
Ah, wewe nakwanga nimekupenda kabisa. Sasa unajua Shiminywi anafanyanga vitu sielewi kabisa.
Mm.
Sasa Shiminywi anatuonyesha nini hii? Hmm?
Hii ni karatasi ya Siminywi.
Sisi kwa boma yetu tumesoma, Shiminywi anatuonyesha nini hii? Hmm?
Nikiangalia vizuri naona hapa ni kama amepata ati 20.
Sasa hiyo 20 mtu mmoja umeshinda na mtu umeshinda pia kuji shule, Shiminywi anafanya nini? Hmm?
Na hii imeandikwa aje? Ati
Kiswahili.
Kiswahili. Ati amepata moja.
Hmm. Sasa Shiminywi ni mtu wa kupata Kiswahili moja jamani. Kitu anaongea siku unaenda siku rudi, bado anaanguka Kiswahili bwana.
Kino cha Kiswahili ni kigumu.
Ah, wacha nikwambie hii pesa tumeweka Shiminywi kwa shule imetosha kuinua maragwe zetu kule kwa mashamba zinakauka bure.
Acha kusema hivyo papa Siminywi.
Shiminywi ana ujinga kabisa. Mimi sitaki kusikia maneno ya Shiminywi hapa kwa hii nyumba hata kidogo kabisa.
Nitafundisha fundisha tu hiyo usijali.
Okay, sasa nadhani utaandaandaa kitu sababu unajua huko nimetoka.
Eh. Mm.
Kumekuwa so busy, sijakula kitu yoyote.
Ah, usijali hata nilikuwa nimeshaka unga korokoro tano hapo.
Eh.
Ni one touch tu kaukali hivi hivi na kutengelezea na kasiminyu pia nikatengeleza kengine huko ndani.
Ah, sasa hapo kwa unga ndio unafanya na kupendea. Hapo kwa unga hapo kwa unga unafanya tuwezi kosana bwana.
Ah, lazima. Ya lazima nikufanye kitu.
Eh, fanya maneno.
Unamkumbuka yule mzee mwenye alikuwa anakaa kwa ile nyumba ya mwisho kule?
Muyupi huyo?
Yule ndugu yangu mrefu mrefu hivi.
Ndugu yako?
Eh, yule.
We kwa nini unakuanga ona huyu chali mrefu anakuanga ndugu yako?
Si hivyo eh? Si nikaa ndugu yangu, unajua kule kwetu wetu watu wote ndugu, dada, shoga.
Oh, si ningeshangaa na umekuja hapa kudakua, alafu kuja uniambia ati ndugu yako.
Ah, simaanishi hivyo nawe.
Eh.
Nakwambiaje, yule mdugu eh?
Mm.
Eti anakimshana na mimi. Nakwambia niko kwenye tu safari zangu hapa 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 naenda kununua mboga pale.
Mm-hmm.
Ako hivi nyuma nyuma naangalia, inye gwede gwede zile za huko nyuma nyuma nakwambia.
Oh, wacha hata hivyo umeniambia ukweli. Juzi nilipata wasichana wengine pia ukimuongelea huyo chali, kumbe huyo chali anapenda wasichana hivyo.
Mm. Ah. Kweli?
Eh, anawapenda kwa sababu nilimuona na wawili, juzi nikaona na watatu, na kama wewe umemuona si basi hiyo ni ukweli.
Baba Afufu.
Yeah.
Kwambia nimefanya mambo huku.
Eh, naona umefanya fanya mambo.
Nimeonja na kuambia
Eh. Sasa masaa imefika, hii ndio masaa.
Nakwambia ni kukula.
Eh, hapa ni kukula.
Sasa wacha nilete maji ya kunawa.
Eh. Eh, fanya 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 haraka. Sababu hii hakuna maneno ya kupoteza. Hapa ni mchezo tu, mchezo mbili tatu, hakuna kitu tunaona hapa bwana.
Kabisa. Nawa.
Eh, unasema ni nawe.
Nasema unawe.
Ah, hii naifanyia kazi hii.
Awe na kutambua kwa ukali.
Hapo unga, kwa maneno ya unga itafanya ni nawe kabisa.
Mm. Mm.
Eh.
Nawa nawa.
Wewe na wacha yako kazubaya kabishebisha yako.
Odi kwa mama wafu.
Na
Mama wafu wako ndani kweli?
nimesikia nikaa kuna hapana.
Kuna watu ulikuwa umewaita. Confirm bwana. Wewe confirm.
Odi hapa kwa rafiki.
Wewe confirm huko.
Hatuna maanisha niangalie mwenye anapisha.
Eh, mama wafu.
Wanaleta mchezo saa ya lunch bwana.
Ni kale kajamaa kamekaa.
Tena nataka nini?
Hodi wa mama wafu.
Sasa tufanye aje?
Kafungulia hata anakuanga na maneno mingi mingi masaa ya lunch bwana.
Ati nikafungulie?
Au kafungulie tujue shida yake.
Aingie tu.
Mama wafu uko ndani?
Aingie tu tunamjua.
Sawa, karibu karibu karibu. Karibu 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 sana, karibu karibu karibu.
Mama wafu. Naona msema kuleta msuri.
Iko tu sawa, karibu.
Hata nimekuja tu kwa ndugu yangu. Nasema nimekuja tu kwa time bana. Naona hata mlikuwa lunch.
Karibu.
Si mbaya tulikuwa lunch.
Siku mingi bana hatujaonana.
Tujaonana kabisa. Huko anaendelea sawa.
Huko watu wako sawa, nakwambia kachua kamewaka, kachua kamewaka.
Jua na itazidi kuwaka, ijawaka, itawaka kuwaka mama wafufu. Pe huyu maji bwana.
Nawisha.
Ati nimpe maji.
Nawishwa nawishwa nawishwa.
Ati unamaanisha nimnawishe?
Baba kaa tu chini, huyu nawisha huyu.
Ati umesema nimnawishe?
Huyu nimesema mnawishe.
Sawa, nawa juu amesema.
Nimesema mnawishe.
Ati nimnawishe?
Mnawishe.
Sawa, acha nawe.
Nawisha tu.
Nawa tu.
Hata usiulize, huyu ni ndugu yangu.
Bia siku hizi hakujangi huku.
Hey, nimefika bana.
Ah, hata ndo huyu.
Kwani wewe uongolewi?
Umefika?
Nawaambianga CCTV haijafika, hakuna maneno yametendeka kwa kijiji.
Ah? Ah?
Sasa ndio uondo ndio hiyo sasa.
Aha, nimekuja kuwaletea tu hondo ile mlamla bana.
Mm?
Yule baba Wafufu amegeuka kuwa mchoyo wa mwisho.
Eh?
Hata nashangaa hiyo choyo yako itamfikisha mpaka wapi?
Lakini dadangu, ya ucho umejuaje? Ai, ashakunyima kitu ama ukaomba hata unga kunyima jameni.
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Ndio inakuanga vizuri before watu wakule.
Unasema tusikule.
Kuweka Mungu mbele.
Mweke.
Ndio.
Mweke.
Sawa, tuombe na tufunge macho.
Na tuamini.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako kwa maana imekuwa tu kitu ya mazoea mazoea.
Amina.
Kabisa kabisa.
Hawa Wakenya wanakuja tu lunch time ikifika tu wanaingia.
Washindwe. Wanaingia.
Hatuwataki kabisa Mungu.
Washindwe.
Wasaidie wasikuwa wanakuja kwanza huku kwangu, siwataki kabisa.
Wasaidie wasikuje.
Sawa, katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini.
Amina.
Amen.
My brother, nasikia maombi inanileta ndani, inanipeleka nje, inanikaribisha, inanifukuza, yani maombi inaenda acha ama.
Sasa acha nikuambie we, maombi yako ikuweke tu mahali itakuweka. Hapa ni kukula bwana.
Pesa kaa.
Unazubaa, unazubaa bwana.
Wacha nikae. Si mimi ndio hata nimekaa.
Wapi nini bwana? Sasa uko salama huko? Wewe kula bwana, sijui kwa nini unakula.
Naweza kula. Unajua huko nakwambia chua ndio inawaka.
Jua inawaka kuwaka bwana.
Si uongo.
Huko nakwambia
Unasema jua imekuwakia sana.
Bwana, hata huko hata kukula, hata mtu akule.
Huko huwezi kula.
Nakwambia kucha huko nasikia mzuri bana.
Sasa huko kwenyu umeshindwa chakula unakuja kujihangaishia hangaishia hapa.
Ndio nakwambia. Huko maji ni sita. Unga tabu.
Sasa ndugu yangu acha nikuambie, yaani umeshindwa tu kutafuta chakula unasema ushike hii.
Ndugu yangu unanifurahishanga, unasema mimi.
Baba weka hapa chini, unajua wageni ni baraka, sometimes pia ni laana. Sasa wewe uko wapi, baraka ama laana? Juu unakula bwana, kushinda mwenye nyumba bwana.
Naona mimi ni mtu nimebarikiwa na kuja masaa ya lani.
Wewe utazidi kubarikiwa, kwingine utakosa. Unakulanga hivi ukiwa kwako.
Kwangu nakula sukuma saa ngapi? Kwangu huko kuna nyama, kuna nini, ni vile tu unajua. Hiyo area yetu ndio inakuanga imekauka, sitakangi nipige huko Jumachirano utaleta shida.
Sasa wewe mtu unanga pesa kutangatanga kwa milango, masaa ya nyama unapata wapi?
Hata ndo nashangaa hiyo maneno yenye anasema sioni.
Unapata wapi nyama? Unapata wapi nyama?
Unajua kusema hivyo utanikalisha, naweza acha hii chakula hapa.
Usiache chu umeanza kukula, maliza tu kenye ulianza.
Wacha akule. Mama Wafufu, wacha akule.
Tukule.
Awe kula, si tumekula.
Tukule bana.
Si tumekula, we kula.
Mama wafu.
Malizia tu kenye ulianza, malizia tu.
Mama wafu tukule.
We kula.
Huyu akuli yake iko huko. Wewe kula kula, wewe kula kula.
Naweza ongeza kamboka. Naweza niongezea kamboka kidogo naona.
Mama Wafufu, fanya hivi. Hizi weka weka huko.
So unajua
Itakuwa mzuri.
Anarudisha.
kuongelea maneno ya mboka ni mbaya.
Anarudisha ukali.
Ni mbaya sana.
Na unajua huku kuna ukame ya mboka.
Hata tunakuanga na makuku mingi, hata ugali umeacha ni ndogo.
Wacha tu nikule bila mboga.
Wewe utakaa tu hapa hizo zina we mama Wafufu, kuku zinone, kuku zinone.
Nilitembea huko kwake kwa nyumba, bibi yake kapika tu ugali.
Eh? Mm.
Aliponipata nikikula, nasikia akiongea unga, unga. Nikashangaa unga imefanya nini?
Imefanya nini unga?
Hiyo ndio nilijiuliza.
Hebu niwaulize.
Ukuuliza.
Huyu baba Wafufu ndio mwanaume mgani ama ndiye anafufanga wenye wamekufa jamani?
Ah, nashangaa.
Kuuliza si mbaya.
Tufafanulie.
Unajua watoto wake walizaliwa wakati walikuwa wamekosa majina, kuna Wafufu, Siminyui, Otongolo kama hizo sasa.
Ero. Hapo hapo sasa.
Sasa hata nimeshangaa huyu bibi yake anaendelea na maisha aje? Maisha ya uchoyo.
Ah? Mchoyo.
So uliona hata bibi yake venye ni black, yani ni tu black man.
Ameungua simsimu bana.
Na ni ukweli.
Hey.
Hey, ndugu yangu.
Hey. Oluoch, hujasikia hii maneno bwana?
Mimi sijasikia bwana Sukuti.
Wewe sasa huko nyuma bwana.
Maneno gani hii tena?
Na si umekula hapa tu saa hii.
Kukula nimekula siwezi kataa.
Sasa wacha nikupatie fomu.
Eh.
Huko kwa chifu watu wana, wewe umesikia chifu anagawa mahindi.
Sijasikia hiyo.
Wewe sasa huwezi sikia kitu kama redio hauna kwa nyumba.
Unajua wewe unakuanga mchinga. Kama ningekuwa nimesikia ningekuja kula hapa kwako. Si ninga nichukue hiyo na nipike kwangu.
Mujinga ni wewe, mtu unakuja kusiaga siaga unga kwa wenyewe hujui tunatafuta aje.
Sasa hii unga kote nimeonja onja hapo unasema nimekula.
Unasema umeonja kitu gani? Sasa we fanya hivi, huko kwa chief watu walikuwa wanagawa mahindi.
Eh. Eh.
Na sasa chief alisema watu wote wajitokeze.
Eh.
Sasa hata sijui tunakaa nini.
Eh.
Sasa wewe
Eh. Eh, ndugu yangu hata siku nao sijanawa hapa.
sidhani hata kama hapa sidhani kama kuna maji imebaki huko kwa chifu, mapipa tu zinamwaga mwaga maji huko, utaoga bwana,
Mama wafufu. Hebu maji. Sasa natembea nikinuka nyama ndugu yangu.
awe utatembea tu wajue umekula kwangu bwana, ulikuwa unanuka sukuma sukuma.
Mama wafufu. Wacha nimwambie hata pai pai.
Mimi mwenyewe ndamwambia.
Si mimi namwambia kama mkeni.
Wewe enda tu. Mama Wafufu, unakwanga na mchezo mchezo bwana.
Hey! Kwani kuna shida?
Amefanya nini Oluoch anafanya nini hapa bwana? Eh?
Amekula.
Oluoch anakula analetanga unga hapa na ulikuwa unamnawisha ya nini?
Si uliniambia ni mnawishi?
Nani alisema unawisha Oluoch? Kuna kitu analetanga hapa.
Aletangi.
Tunalisha midomo, Shiminyu yako huku, eh? Wafufu ndio huyu pia yako huku. Wewe pia unaambia huyu Oluoch akuje na Oluoch ananawa nini bwana? Kitu inaniuma bwana, kuna midomo mingi tunalisha bwana. Ala. Wewe unaona budget inakuwa unacheza bwana, unacheza cheza nini bwana? Eh?
Atakula tena.
Toka hapa enda huko bwana, fanya maneno bwana, stupid. Watoto anakula kukula bwana, mama Wafufu, fanya maneno bwana.
Eh, baba. Nakwambia nimepika kaukali na kunde tu sasa.
Eh.
Wewe ni kuchapana tu kuchapana.
Unasema mimi ni kuchapana?
Sukuti. Hey.
Eh.
Hey, mwenzangu.
Unasema huko?
Nasema niko chamba. Ai, kwani
Oh, umesema utembee.
kulikuwa kunaendelea aje hapa leo?
Hapa tu ni kunawa mkono jams, nawisha huyu
Hakuna kitu.
Oh, weka.
bwana.
Nawa tu, nawa tu.
Unajua sasa ni saa 7, najua masaa inakuwa imefika we.
Sasa ni saa 7. Masaa iko sawa bwana.
Na nasikia nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Ilikuwa tu yake ya kunawa uso.
Nyamaza, nyamaza. Nasikia harufu mahali.
Ni kwa jirani. Ah, wewe naye na maarufu harufu.
Ona rafiki yangu, ndugu yangu,
Unajua nafuata tu mahali harufu inaenda. Unajua kimila yetu alisema kama unasikia harufu ya chakula unaifuata.
wacha nikwambie ndugu yangu, ngoja.
No, no. Kuna mali nasikia kwendi vizuri.
Ngoje sasa nikwambie ndugu yangu, si ati hujakosea, harufu iko lakini majirani
Niona ngoja.
Eh.
tuko wengi kwa hii plot.
Si uongo, ni ukweli.
Unajua ujanja kwetu tuliwekwa zile madawa, unaweza jua hata mali chakula iliwekwa kwa jikoni.
Okay.
Na mbona nasikia mapua yangu inaenda tu direction fulani.
Huko hakuna kitu bwana, mama Wafufu.
Inaenda hivi.
Huko hakuna kitu bwana.
Eh. Sawa, acha mimi nirudi tu na maji juu
We rudi rudi.
Sasa kiache weka tu hapa tunayo.
umekataa kunawa uso.
Rudi rudi tu na maji. Ama mnawishe, nawisha.
Ilikuwa sawa, unaweza nawa tu, nawa.
Angalau atoe jams, ameshika watu wengi kwa
Nawa tu,
Unajua
barabara na wanao bwana.
nawa.
mnaniacha na question marks.
Nawa, nawa.
Sasa nikinawa na sioni na bado nashuku iko.
Nawa.
Time simani wewe nawa bwana.
Ni kutoa chamu, ni kutoa chamu. Nawa. Nawa, acha kufikiria, nawa.
Nawa bwana. Hapana fikiria kutoa jams, umeshikashika watu wengi nje bwana.
Siwezi kataa.
Nawa.
Umeshika watu bwana, nawa mama Wafufu.
Haya.
Nawa, eh.
Au amenawa.
Sawa. Acha mimi nirudi huku ndani.
Sasa
Sasa wewe utarudi ndani.
Eh.
Yes, unasema umetembea?
Nimetembea, siweke vitu hapa juu.
Kutembea si kubaya.
Ah.
Yaani nakwambia kumekauka kukauka bwana.
Kumekauka na kunanuka kitu mzuri hapa ndani.
Nimesema huko ni kwa jirani. Majirani wanapika tu vitu hapa
Na kiatu yangu hata sijafunga kamba.
Unajua hiyo kamba mimi ndakufungia kamba, si ati ni shida.
Umekuwa mzuri.
Mimi niko sawa. Tumelelewa pamoja, kwa nini nisifunge kamba bwana?
Pamoja kweli kweli. Na hata kamba ingine pia nafaa tufanye ni oh.
Hata hiyo najua, hiyo yote mimi najua. Niko hapa sababu yako.
Okay.
Kamba tunakufungia mzuri.
Lakini nasikia njaa mtu wangu.
Hata mimi nilikuwa tu hivyo kama wewe, si ati nilikuwa nimeshiba. Hata mimi wapi?
Huko umekula? Na hii maji ilikuwa ya nini? Mimi nashuku.
Hii ulikuwa tu unawe, si unaona at least mkono ina meremeta, ulikuwa na vumbi ukiingia hapa bwana.
Mimi am very sure bwana. Something is in this kwa hii nyumba.
Mimi sidhani hata hivyo umekuja tu saa mzuri nikitoka nilikuwa nasema aje?
Ah, tena si ilikuwa tu tukae kidogo tuongee, tukae tu kidogo tuongee.
Wapi? Wapi?
Hapa kwani urafiki tena imeenda vipi?
Wewe sasa wewe unakosea, hujapita hapo kwa kiwanja uone michezo, wazee wamejaa, hapo ndio tunaenda.
Sijapita.
Hapo ndio tunaenda bwana.
Ah, hii mpira gani na sijaona hapo.
Wewe hujaona bwana mipira ya kiwanja huko, wewe umepitia wapi?
Mimi si nimepitia kona ya juu.
Sasa wacha kona ya juu, watu wako kona ya chini.
Ai. Na si tunaendanga kuona mpira hapo kama tumekula.
Juu tunaendanga, acha tuende tu, tuende tukiendanga, unajua?
Like sasa nimenawa bure.
Sasa utakula nini?
Ndugu yangu.
Unakula nini? Ah, we tuende tu, tutaenda tu.
Ndugu yangu. Sasa tuende.
Ah, tunaenda tu sisi wote.
Lakini wewe umenichapa hapa kabuti.
Hakuna sisi wote tu. Siwezi kuchapa kitu bwana.
Me, I'm very sure.
Mimi hata mimi niko sure.
Sure very.
We enda.
Ah, lakini wenzangu nyinyi mna maneno. Nakwambia nyinyi mna maneno tu
Haya maneno iko
Mbona tukuwe na maneno?
mfanyie.
sangi.
Sisi ni wale wa.
Hivi leo ujaenda kwake akakunyima unga. Wewe ushaangalia bibi, hivi unamtakaga?
Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo hata sasa isikakustue. Sisi ni wale wa.
Wale wa.
Wale tukionanga maneno lazima tutoe.
Na sasa mchoyo huwa anatetea mchoyo mwenzake.
Hakuna kunyamazishia. Yes.
Inakaa wewe ni ule mchoyo wa mwisho, mwalimu yani wa wachoyo.
Aka hapo umeniguza roho. Ah, mchoyo. Mimi unaniita mchoyo eh? Ushakuja kwangu kunyima hata tone ya maji. Usha.
Sasa hata kwenda kwako ni kazi bure juu utanifukuza kwa mlango.
Ukweli unasema mimi mchoyo kwa sababu nilikunyima zile suruali nilikuja nazo kutoka Uswahilini, si ndio?
Hiyo ni uchoyo ama sio uchoyo?
Ulitaka
Ni uchoyo.
Ni uchoyo bana.
Hey, umetumaliza hata kuna kitu yenye inaongezewa hapo.
na una pesa, una hela, maskini wa mwisho una, ndio maana unataka.
Nakwambia sasa wachoyo huwa wanadili na wachoyo wenzako
Tena watu wanapenda
Wacha
bana.
kuombaomba.
nakwambia, wacha hata kuongea sana. Wewe unaweza olewa na mwanaume mwenye anachoranga unga na mkono. Mali umechota na andika one. Na unajua tu mlunje.
Mama Wafufu, ule ni mjinga alidhani atakula bwana.
Hey!
Hii hawezi.
Hawezi kula, kule nini?
Oh.
We nawa.
Tena mara maneno na makongo kwa nyumba bwana, ni nini tena bwana? Hmm?
Naweza angalia mwenye anapisha ama.
Nikienda tu kutoa saa zote mlango, nikienda kutoa milango ni nini bwana?
Maliza.
We angalia ni nani bwana, ama ni mtu ya matakataka tena. Ni nani?
Na kasichana tu kengine kamesimama huko nywele zimesimama simama kawa simu.
Sasa watu wanamesha mesha manywele, watu wabangi kutubishia bishia milango ya nini bwana? Ah.
Ati nifungue?
Confirm, angalia ni nani bwana, sipendi upuzi saa zingine bwana.
Unamaanisha nimfungulia ingie?
Fungulia yeye tuone shida yake ala.
Sawa. Karibu. Ingia.
Habari yako?
Mzuri sana, mzuri, mzuri, mzuri.
Mzuri sana.
Salama.
Tuko wazima tu huko. Karibu, karibu.
Habari yako?
Umekuja. Ni vizuri kutembea. Kaa tu.
Asante.
Mama Wafufu. Ah, fanya maneno bwana.
Ati nirudishe watoto watakula.
Ah, hii chakula ya watoto inatusumbua akili ya nini bwana?
Sawa, sawa.
Weka weka huko ndani bwana. Unajua tuna midomo kwa hii nyumba bwana.
Haya, habari yako tena?
Mzuri sana.
Mimi ni mtu wa sensa. Naitwa Windrose Wangechi na
Sasa hii sensa ndio gari gani ama ndio kampuni gani?
tuna count watu Kenya nzima.
Oh, unasema mnahesabu watu.
Ati nimesikia watu wanahesabiwa.
Tunataka kujua mko wangapi.
Watu wanahesabiwa hapa ndani bwana.
Hata mimi sijapakingi nje bado.
Watu wanahesabiwa.
Tuhesabu, tuhesabu.
Sasa kabla niwahesabu, kuna maswali nitaweza kuwauliza.
Ati maswali?
Naomba mnijibu.
Hatunanga shida na maswali, wewe uliza kila kitu.
Sisi tumesoma upande wa maswali ya juu hiyo bwana.
Ndio.
Oho. Swali la kwanza ni jina yako, unaitwa nani?
Ai.
Mimi naitwa Sukuti ya Pacha bwana.
Si ndio?
Sukuti ya Pacha.
Na wewe?
Mimi ni yule Nakhumicha ule wa kawaida. Hivyo tu.
Pardon?
Nakhumicha wa kawaida.
Huu ni bibi yako?
Na tusiende hata sana, wewe na wewe unaitwa nani bwana?
Penye unaona.
Mimi kama nimekuambia, kama ambavyo nimekuambia naitwa Windrose Wangechi.
Ati Windrose.
Unaona anasema Windrose Wangechi, ule mtoto wetu tungempea lakini ulileta mchezo hiyo jina ikapotea.
Si ndio?
Sasa tuende kwa maswali.
Twende kwa maswali.
Uliza.
Mnaishi wangapi hapa?
Twende.
Oh, hapa sisi tuko wawili.
Si unaona tu tuko wawili.
Hamna watoto?
Oh, watoto wako lakini wako shule kwa sasa tuko wawili.
Ai. Hivi tu.
Tuko tu.
Watoto wako wangapi?
Ai, si wengi.
Wangapi?
Najua uchumi sasa ni kubwa, sasa tunasaa tu wachache.
Ambia yeye.
Wangapi? Nataka namba yao.
Sasa watoto hapa ni wawili, kuna Shiminywi na kuna huyu Afufu.
Majina zao.
Oh, unasema majina hao hawana vitambulisho. Sasa niseme majina ya vitambulisho hao bado tu watoto wanasoma bwana.
Ni ukweli.
Kuna na kwa hawa watoto wawili, kuna mmoja ambaye ako na mimba.
Ai, wewe unaongelea maneno ya mimba.
Ah, watoe wapi? Watoe wapi? Mtu wa class 1 atoe wapi mimba bwana? Nani anampatia mimba class 1?
Ai. Haiwezekani hiyo.
Naam, sasa tuende kwa hizi maswali sasa za kuhusu nyumba.
Haina shida.
Kuhusu nyumba.
Sisi tuko kwa nyumba.
Hapa ni kwa wenyewe kwanza.
Mko na wanyama, mko na ngamia,
Ai, wanyama.
Sasa huyo anatuuliza maneno na wanyama tutoe wapi?
punda.
Hata hiyo punda tupate wapi? Kama paka imekuwa shida, wanyama tunaingiza hapa tunatoa wapi?
Hatuwezi.
Oho. Mko na viti?
Ai, kwani umekaa chini?
Viti kama vile anaona tu ni hii kitu tumekalia. Wewe hesabu tu yenye tumekaa na wewe.
Na TV?
Ah, sasa tutoe wapi?
Ai.
Ikiwa tunakosa pesa ya chakula ya TV ndio tutapata.
Tutoe wapi kama na anasema maneno na TV sitima, kwani TV utaweka kwa mafuta ya taa?
Hey. Ndio nashangaa.
Mpaka uwe na sitima ukuwe na TV bwana.
Ndio.
Swali haya, mko na pikipiki, baiskeli au gari?
Ah.
Hapo ni kama unatuingiza kwa maswali ya shida bwana. Sasa unatuambia maneno ya pikipiki kama sisi watu bado tunalipa tu matatu, ama wewe una pikipiki? Wewe una hiyo pikipiki?
Lakini hatuna shida juu tuna miguu na ziko ine, tukitembea unachio ni gari tosha.
Ana. Si hata Noa alitembea kwa Biblia, aliona wapi Noa na pikipiki?
Ndio.
Kulingana na venye naona maswali yangu yameisha na asanteni sana, mmeweza kunijibu vizuri.
Mama Wafufu, ewe changamka changamka huko tu, mimi nakuita.
Karibu.
Kuna maswali yanafaa jibu. We changamka changamka huko mama Wafufu.
Unamaanisha niende?
Awe nimesema uende.
Na mbona hutaki nichue maswali unataka kumuuliza?
Ah, unajua hata mimi naweza kuwa swensa. Swensa.
Ati niende?
Awe ingia tu, awe enda tu huko ndani.
Lakini ujue naenda, lakini nitakuchungulia chungulia.
Haina shida, we chungulia tu.
Kuna.
Ulikuwa unasema maneno na sensa, unakwanga umeolewa. Huyu ako achana na huyu ni mjinga.
Nimeolewa.
Umeolewa? Kwani sipendezi sura ama unasema nini bwana?
Ni venye niko kazi, naomba unizindikishe.
Nikuzindikishe. Lakini tunajua hata namba ya simu tunaweza pata namba.
Hatuna simu for the time being.
Watu wa sensa wananga simu, acha nimzindikishe. Hata nilikuwa tunaenda hivyo hivyo. Njia ni hii tu moja hii.
Oh, sawa, tutaendanisha.
Tutaendanisha lakini we salimia tu wenye unapata pata mbele. Uliza wengine. Maneno ya kishenzi shenzi na kipuzi saa zote, maswali maswali, ujinga bwana.
Wacha ninyamaze nipate.
Wanawake wanapenda kuombaomba. Hao ndio wanaitanga wenzao wachoyo, wajui kutafuta, wanapenda kuomba. Kule Uswahilini ndio sisi wadaku, sisi wachoyo, lakini si uchoyo kama nyinyi. Nyinyi kwanza ni wachoyo sababu
Wacha
Tafadhali.
mpeni
nikueleze.
Wacha mimi niongee.
kupeana, mnapenda kuomba.
Wacha sasa ndio amekanyaga madipa bani nikuulize. Nani anaendanga kuomba mwingine?
Wewe usi aliniomba suruari.
Sasa hizi uko hapa kwangu. Umekuja kuomba ama umekuja kama ni mgeni?
Usi alikuja kuniomba suruari.
Na
Sasa maneno ya suruali imetoka wapi ama tulikuwa tunaongelea story ya mwanaume?
Ameniita mchoyo.
ile wakati utaacha kuvaa hizi viraka, utajua maana ya uchoyo.
Dangu umeniguza. Hivi naona siku moja tutaheshimiana dangu.
Mimi hata nane kataramba.
Ati kalidhani katakula bwana.
Hawezi.
Mtu na maswali za kiujenga ati sijui ati muna wanyama.
Chapa chapa, acha lete maji ni
Sisi tuna wanyama.
Hey, hey, rafiki watoka nitoke.
Ati umesema ni mnawishi.
Unawisha huyu.
Ninawisha tu.
Ati anawe?
Anawe tu huyu tunajua.
Nawa tu nimeambiwa.
Ninawe.
Angalau ashike
Singeambiwa.
Unajua mimi na huyu tumekuanga marafiki wa kutoka mbali.
maji, ashike maji.
Sawa bwana.
Kwa sawa.
Angalau umeshika shika, unanimwagia maji bwana.
Unaona? Bwana, unajua?
Unanimwagia maji. Unajua hata mimi sasa unajua ni mzuri umekuja leo, sikatai umetembea.
Nimetembea maji, hata maji kwanza kidogo hapa.
Nao.
Mama Wafufu. Maji kam.
Pe huyu maji.
Maji kam. Hey.
Huyu awekewe mingi hiyo njagi.
Mlikuwa mnakula?
Tulikuwa tunakula lakini sasa iko hivi. Unajua ni mzuri. Nionje. Ndio in case usikufe hapo aseme ati oh sukuti oh sijui. We ni rafiki yangu siwezi kunyima hii.
Onja bwana, kama ni hiyo tu.
Mimi naonja.
Onja, onja baba.
Mimi naonja, si ungoje uone.
Onja, unajua ndo unajua kuonja kwa nyumba yako. Iko aje? Ni nini bwana?
Mama Wafufu. Hebu.
Kwani kuna shida?
Si ati kuna shida, unataka tuweke mtu kwa ambulance saa hii?
Unamaanisha nini?
Chakula na chumvi bwana, chakula na chumvi bwana, unaleta mchezo bwana.
Bana.
Inaonekana unataka kuniandikia njama nilale ndani. Hii iko na chumvi bwana.
Mimi nakulanga chumvi.
Wewe unaweka chakula chumvi na bado unanishika hii peleka huko cha kuniuliza maneno ya chumvi kitu.
Nilikuwa ndani ni sumu.
Na rafiki yangu bwana, unajifanya aje?
Utakufa bwana, eh? Wewe unapenda chumvi.
Bwana. Mimi chumvi nakulanga bwana. Chumvi nimezoea, chumvi mimi nakulanga hata chumvi mingi. Niletee tu nikule mama Wafufu.
Sasa wewe unakosea kama una habari na chumvi wewe unakosea.
Chumvi mimi nakulanga, kwani kunani?
Sasa wewe unapotea bwana, maneno na chumvi itakuharibu.
Wewe nipe lishe, wewe nipe lishe, mimi nakulanga tu hivyo bwana.
Unajua hata mimi sikukuwa ati nalishe story nalishe kitu chu, umeona nikikula.
Ndugu yangu, Mwanasukuti, Mwanasukuti.
Wewe umeona nikikula hiyo?
Mwanasukuti.
Yeah.
Mwanasukuti, tabia nyumbani achana nayo Mwanasukuti.
Monkana. Sasa acha kuniambia maneno na tabia kinyumbani. Ningekuwa nimekula ndio ungesema nyumbani. Wewe umeona wote tumekauka.
Wewe uko sure bibi yako anaweza taka kuniua?
Huyo anaweza tuua bwana. Hujaona hiyo chumvi ameweka ama unacheza cheza tu?
Mimi umeharibu mpango zangu hata hivyo. Anyway, Unajua mpango, unaweza kuwa umepanga mpango zako kufanya hivi, alafu zinakuja zinaenda hivi kombo. Hata muskari alikuwa kombo.
Sasa unataka kusema mipango zako zilikuwa zote ziishie hapa?
Unajua mimi leo nilikuwa nimepanga saa 7 nipitie hapa nigotee rafiki yangu vile tunagoteananga kwa pesa.
Na si umenisalimia.
Tunabonga.
Na si umenisalimia jamani.
Unajua sasa, unajua kusalimia mkono tupu ulambwi.
Hii ya leo italambwa tu sababu hata hapa leo kumekauka kabisa.
Bwana tuwaka hata za soda.
Nitoe za soda hata ya maji umeniona nayo.
Kwani kunani? Leo ilikuwa siku ya kuburudika bwana.
Sasa nadhani utaburudikia mbele juu hapa tumekauka kukauka tena sana.
Mwana Sukuti, mwana Sukuti, mwana Sukuti.
Jina yangu ndio hiyo mzuri.
Kwani kunani?
Mimi sijui kunini, wewe tutaenda hivi. Huyo tu najua tutaongea na yeye.
Mama wafufu.
Unamuitianga nini? Tuende nje bwana.
Kwani kunani?
Mimi sijui kunini, wewe tutasongea.
Mama wafufu bwana, njoo.
Huyo
Njoo, kwani kunani?
Wewe enda utesekee mbele.
Ndugu yangu, kwani kunani?
Tesekea mbele. Sasa watu wanajifanya ati vile wamesoma kwa kunani sijui mara kwani kunini. Vitu za class 3 zisitusumbue akili bwana. Makosa bwana mama wafufu.
Hey!
Fanya maneno.
Nimefanya.
Watu wa kunani wameenda.
Nawa, nawa, nawa.
Wacha ninawe.
We nawa.
Mimi nanawa. Mimi sikukuwa mjinga shule ati kwa kunani sijui nini.
Nawa. Nawa. Nawa.
Mpuzi bwana.
Nimesahau miwani yangu kwani?
Nakaanga tu juu ya TV pole pole tu na watch tu sofa set zangu. Wanasema ni bana mia